Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTVTanzania.
Mwanza kumenoga, shamla shamla za Diamond Platnumz, Baba Levo, Mwijaku wakiwa ndani ya boti kwenye maji kwa mara ya kwanza kabisa Mwanza. Ye mzee, unazungumziaje hii?
Hii mimi naona imekaa poa sana kwa sababu ni aina fulani hivi ambayo Diamond Platnumz imeamua kuitumia akiwa pale jijini Mwanza, kwa sababu Mwanza tunatambua kwamba kuna ziwa Victoria, na kwa sababu show inafanyika kesho, lakini leo Diamond Platnumz ameamua kusafiri na watu kama akina Baba Levo na akina Mwijaku. Kama unavyoona wakiwa ndani ya boti, kuna Machawa wameweza kuungana ili kuweza kumsupport Diamond Platnumz.
machawa hao.
Lakini pia ninaona Baba Levo anasema kwamba bwana mnunulie hata Pajero. Kwa hiyo hizo ni shamla shamla tu ambazo machawa wameweza kuungana ili kuhakikisha kwamba wanampushi Diamond kwa nguvu kubwa sana ili aweze kuhakikisha kwamba show yake kesho inakwenda vizuri. Na pia tumeona kwamba asilimia kubwa ya jiji la Mwanza limeweza kusimama kutokana na shughuli nzima ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz atakwenda kuifanya kesho. Kwa hiyo shughuli kuanzia leo hii tumeona sherehe, ni kama kuna sherehe ambayo ya aina yake ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kuingia nayo jijini Mwanza.
Watu ni wengi ambao wameweza kutoa maoni yao, wengine sawa, ukiangalia baada tu ya Diamond Platnumz kuonekana kwenye boti, kuna watu wengine ambao wanasema kwamba Mwijaku ndo ameenda kupromote show ya Diamond Platnumz, yani asingekuwa Mwijaku show ingebuma. Hii imekaaje mzee, tukiwa hapa Mwanza?
Ukubwa wa Mwijaku unafahamika kwa sababu Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anaongea vitu vingi sana, na kwa sababu kama unavyoona Mwijaku ameweza kuambatana na chama mwenzake Baba Levo, kwa hiyo wao ndo wanaonekana wenye power ya kuweza kuzungumza kuhusiana na ishu kubwa ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye anaenda kusimamisha jiji la Mwanza.
Kwa hiyo Diamond bila machawa hawezi kupeleka muziki mbele, yani machawa ndio wanampeleka Mondi mbele zaidi, au vipi?
Licha ya machawa kuweza kumpeleka juu zaidi, lakini ukubwa wa mwanamuziki Diamond Platnumz bado hajatokea msanii yoyote wa kuweza kuziba pengo, wa kuweza kumfikia mwanamuziki Diamond Platnumz, na ndio maana tunaona kwamba hata machawa ameamua kukimbilia kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ili kuhakikisha kwamba Diamond anaendelea kushikilia bendera ya Tanzania kwa sasa hivi.
Shamla shamla ni nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye maji ama kwenye boti hapa Mwanza kama mnavyoona, mbwembwe ni nyingi sana za Baba Levo, Mwijaku pamoja na Diamond Platnumz wanazidi kuenjoy maisha ya bata ndani ya maji. Baba Levo anasema kwamba hakuna msanii kama Diamond Platnumz, lakini pia Mwijaku anasema kwamba yeye anafata pesa. Sehemu yenye pesa ndio Mwijaku anaenda huko. Na unaonaje kwa mtazamo wako unaonaje shamla shamla hizi kuelekea kesho, wana Mwanza watarajie nini?
Kwa shamla shamla hizi ambazo ninaziona zinaendelea hapa jijini Mwanza, wana Mwanza watarajie tu kuburudika kwa hari kubwa sana hapo hiyo kesho kutokana na mwanamuziki Diamond Platnumz atakapoanza kuperform. Nadhani shughuli nzima itaanza tu kuanzia majira ya asubuhi. Kwa hiyo shughuli nzima za pale Mwanza nadhani zitasimama kwa asilimia 100. Watu wa Mwanza, ikumbuke kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alikuwa na muda mrefu sana hajafanya show pale Mwanza, lakini kwa hizi shamla shamla ambazo mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kuingia nazo pale Mwanza, kwanza tunaweza kusema kwamba sherehe imeanzia kwenye boti kama unavyoona hapo. Kwa hiyo watu wa Mwanza watarajie mambo mazuri kuanzia hiyo kesho, kuanzia kwenye majira kama ya saa 4 na kuendelea mpaka majogoo. Kwa hiyo wana Mwanza wakae kwa kutulia. Machawa wanaonekana wana nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz anakwenda kuperform na kuwapa burudani wakazi wa Mwanza na vitongoji vyake.
Mwanza imenoga, Mwanza imetikisika kwa mara ya kwanza kabisa. Kama mnavyoona ni kwamba mtazamaji, na wewe endelea kutoa maoni yako hapo chini. Una lipi la kuzungumza kuhusu show hii ambayo inatarajia kufanyika hapo kesho ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao pamoja na hao machawa ambao unawaona hapo. Naona kuna comment hapa ya Wema Sepetu anasema kwamba na kuona hapo Diamond Platnumz Simba ukiwa na machawa wako wote wawili, Mwijaku pamoja na Baba Levo, wanahakikisha kabisa kwamba wanampeleka kimataifa zaidi Diamond Platnumz. Lakini pia naona kuna comment hapa ya Mbosso Khan, Mbosso, kijana kutoka wapi pale sijui, Mbosso kwao ni Rufiji, Mbosso kutoka Rufiji ambaye ni msanii wa Diamond Platnumz anasema kwamba machawa wamechangamsha kweli kweli show ya Diamond Platnumz.
Rufiji.
Lakini pia naona kuna comment hapa ya Rayvanny Vanny Boy Chui anasema kwamba hakuna mwanamuziki kama Diamond Platnumz, Alikiba atasubiri. Bwana, mambo ni moto.
Na kitu kingine ambacho nimeona kimekuwa cha tofauti zaidi kuhusu hii show ya kuelekea hapo kesho ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Tumeona Diamond Platnumz ameweza kuongozana na kina Hamisa Mobetto, nao wameweza kuhakikisha kwamba wanadondoka hapa Mwanza ili kumsupport mwanamuziki Diamond Platnumz hiyo kesho. Kiukweli hapa Mwanza shamla shamla ni nyingi sana na natarajia kwamba Mwanza kwa siku ya kesho itakwenda kufurika umati mkubwa sana, hususani haya maeneo ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz atakwenda kuperform hiyo kesho.
Na nimeona meneja wa Diamond Platnumz ambaye ni Mkubwa Fella. Mkubwa Fella anasema kwamba itakuwa show ya kimataifa, show ya uzinduzi wa FOA mkoani Mwanza. Na pia nimeona kuna comment ya Sallam SK, meneja mkuu wa Diamond Platnumz, anasema kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ni kama Michael Jackson wa Bongo. Muonekano wa Diamond Platnumz kama Michael Jackson wa Bongo, wengine wanamuita Chris Brown wa Bongo.
Yeah, na kitu kingine ambacho mwanamuziki Diamond Platnumz ameendelea kukibuni zaidi kuhusiana kwa kuelekea hiyo show yake ya kesho. Kwanza ameenda pale Mwanza kama msanii wa tofauti kidogo. Kwa sababu hata namna alivyoingia ingia pale mapokezi nadhani mwenyewe umeweza kuyaona, ni ameingia kifalume kama vile rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kutokana hata yale magari ambayo alikuwa akiyatumia, hususan hata machawa pia tuliona wako nyuma ya Diamond Platnumz. Diamond alikuwa amekaa mbele, amesimama hivi amenyosha mikono, lakini pia amezingirwa na machawa, chawa moja ya kushoto, chawa mwingine upande wa kulia, lakini pia nyuma kabisa kulikuwa na bodyguard ambaye alikuwa anahakikisha kwamba ulinzi wa mwanamuziki Diamond Platnumz anahakikisha kwamba hawezi kudhurika na wale maadui zake ambao labda wangeweza kujitokeza maeneo haya. Kiukweli kwa jiji la Mwanza kwa kifupi, kwa mtu ambaye anatazama kutoka mikoa mbalimbali, nadhani kama anaweza akadondoka maeneo haya ili kuja kushuhudia show ya mwanamuziki Diamond Platnumz.
Bwana, mambo ni moto kweli kweli kutoka hapa Mwanza. Watu wanasema kwamba wamejipanga kweli kweli kwa ajili ya kumuona Lion Simba, mtoto wa Tandale akionyesha unyama wake maunyama yake kwa mara ya kwanza Mwanza, akizindua 4 ambayo ni EP iliyotoka mwaka jana, japo kuna watu walisema kwamba EP ya Mondi imeboma, sijui ngoma mbovu, lakini pia tumeona Mwijaku ameweza kucheza ngoma ya Naanzaje ya Diamond Platnumz. Au sio?
Kitu kingine ambacho kinambeba sana Mwijaku, Mwijaku elimu yake anaitumia vizuri na amekuwa na power kubwa sana ya kuweza kuzungumza na kuweza kusikilizwa pia na watu mbalimbali ambao wamekuwa karibu sana na Mwijaku. Na Mwijaku kwa kifupi naweza kusema kwamba Mwijaku anatafuta nafasi pale kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Na nimeona kuna minong'ono mingi sana ambayo watu wengi walikuwa wakizungumzia kwamba inawezekana Mwijaku atakapotoka Mwanza kurejea jijini Dar es Salaam, moja kwa moja anaenda kusaini mkataba mnono pale Wasafi, na inasemekana kwamba Mwijaku ndo safari imeanzia mafanikio yake kuweza kuajiriwa pale Wasafi. Kama ulivyokuwa unaona pale Mwijaku alikuwa akipaza sauti kubwa sana kuhakikisha kwamba anamsupport Diamond kwa nguvu zake zote. Na nimeona pia kuna comment nyingi sana ambazo watu wengi walikuwa wakicomment na kusema kwamba Mwijaku sometime bwana unajitoa ufahamu.
Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz. Mimi ni kunguni wa Diamond Platnumz.
PTVTanzania